Habari ya muda huu jamaa na wapenzi wa teknolojia, nitaenda kuelekeza hapa na namna ya kutumia, unaweza kutumia artificial intelligence kusolve hizo error zako wakati unafanya software development. Nitakuja kwenye Chrome yangu hapa, nitakuja kwenye Chrome yangu, napenda kutumia kampuni ya Google, artificial intelligence ya kampuni ya Google, ambapo kwenye screen yangu kama mnavyoona, nitakuja hapa kwenye Google Apps. Kuja hapa nakuja nichagua Gemini. Gemini ni artificial intelligence ninayoikubali mimi binafsi kwa upande wangu, nafanya nayo kazi nyingi. Sasa kuna jamaa hapa kwenye group amekutana na changamoto kwa alipokuwa anatengeneza Laravel yake. Binafsi mimi sijawahi ku experience Laravel, lakini najua ni framework ambayo inafanya kazi na PHP. Yep. Sasa ame experience hilo swala lake huko, ameleta picha kama hii hapa. Mimi sijui alikuwa anatengeneza kitu gani, sifahamu. Lakini anafahamu yeye mwenyewe. Utakuja utamuelekeza hapa. Unaona hapa imekuja hapa ni Gemini huyu. Utamwambia mimi nilikuwa natengeneza labda mfumo gani na gani. Lakini kwa sababu mimi najua, mimi nitamwekea tu hiyo picha ambayo nimetoa kwenye WhatsApp. Nitakuja nitasave hii picha yake hapa hii. Nitaitumia hii picha yake hapa. Nitakuja nitaisave. Kama nataka kuitumia kupata majibu, nataka kuitumia kupata majibu ya ninachotaka kufahamu. Nitakuja kwenye downloads yangu hapa. Kuja kwenye downloads yangu hapo, picha yangu hii hapa. Hiyo hapo. Naweza nikamuuliza Gemini what it means. What it means. Kuna mwingine atakuwa hajui Kiingereza. Hapa nimeuliza kwamba hiyo inamaanisha nini. Kwa hiyo kama hujui Kiingereza unaweza kutumia Google Translate. Unaweza kutumia Google Translator, Google Translator, kutumia Google Translator. Kutumia Google Translator unachagua hapa lugha ya Kiswahili. Unakuja hapo unachagua Swahili kwa sababu unakuwa unafahamu Kiswahili. Sasa sidhani kama mtu unakuwa hujui hata Kiswahili mtu unakuwa ufahamu. Hii inamaanisha nini? Unaona, what does this mean? Unaona, kuna copy Kiingereza hicho. Gemini unakuja unaandika hapa, utaandika hapa kwa sababu hapo ishamwekea picha, atastudy picha hapo atakusikiliza unachokisema. Atakuja atamwekea. Utamwekea, ataanza ku generate majibu, atagenerate majibu kama unavyoona nazunguka hapa. This message are seen in curly braces. Unaona is in JSON object notation repository. Kwa kitu kama hicho hapo, nafikiri anakuletea maelezo hapa. Anakuletea maelezo hapa, lakini hapa kitu kimoja nimekosa ili upate majibu mazuri. Narudia tena, nitakuja nita-upload picha yangu, nitaweka na text yangu hii hapa, lakini unakuwa ubonyeze canvas ili ikutengenezee document. Nitakuja nabonyeza hii hapa canvas, bonyeza canvas hii hapa itagenerate. Ya, nafikiri haija nani, itakuja itakuletea majibu kama haya hapa kwamba the error you are seeing in cross curly braces. Kwa kwa usome ujue kinachoendelea, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unatengeneza. Au kile inakuchanganya sana, hii hapa yenyewe unaweza kaigeuza ukapeleka Kiswahili, hii inageuka tu kama unaelewa Kiingereza. Unaweza kugeuza Kiswahili ukasoma ukaelewa. Lakini kitu kingine unaweza ukachukua kodi zako. Unaweza ukachukua kodi zako. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nafanyia programming hapa, unachukua kodi zako hizi ulizokuwa una generate, unakuja unafanyaje? Unakuja unazikopi. Kuja utazikopi kama hivi, utakuja utazikopi. Utakuja utapaste kodi zako. Utakuja utapaste na kodi zako. Okay. Utakuja utapaste labda kama kuna hela zozote zimekuja, unakuja, mimi wanapenda kuweka hivi, naweka na hela. Gemini anaelewa unachokimaanisha. Kwa mfano kama hela zimekuja, nichukue hela moja hapa ambayo nilikuwa nime experience mimi binafsi, kusema naweza kuchukua hizi hela. Umeona zimekuja hela kama hizi hapa kwenye console yako. Unakuja utaimwekea hivi. Ukishamwekea hivi, huko hapa zikiwa checked, anaelewa Gemini hii ni robot, artificial intelligence. Kwa hiyo itastudy kodi zako hizo ambazo umetengeneza, itastudy na hela zako. Itakwambia kwenye kodi zako kuna changamoto hii na hii. Kama unavyoona hapa itakurekebishia, na unaweza ukachukua hizi kodi kwa kuzikopi na kwenda kuzibandika sehemu yako unayo generate. Huku ambazo ulikuwa umezitengeneza ukiwa umezikopi, umeziweka sehemu yoyote ambayo ni salama ili usipotee. Kwa mfano unaweza ukaweka kwenye notepad au sehemu nyingine.
Kwa hiyo kwa mfano kama rafiki yangu alikuwa ameweka hapa kwenye WhatsApp, lakini kwa naendelea, alikuwa ameposti hapa hela. Kwa hiyo mimi naweza nikachukua hizi hapa hela, hizi hela zake hizi hela zake hizi alizokuwa ameweka hii. Umeona, naweza nikachukua nikakopi nikaja nikampa Gemini. Umeona kama unavyoona nakutengenezea na preview kama unataka. Umeona Gemini. Kwa hiyo nikachukua hizi kodi zake hizi, naweza nikachukua kodi zake hizi nikaja nikampa Gemini. Hizi ni ambayo hii ndio hela. Nakuja naweka na kodi zake ambazo zimeleta hii hela. Kisha nabonyeza canvas, nakuja na nafanyaje? Na nabonyeza hapa na send. Ata study, ataleta majibu kama hii hapa. Ataleta majibu kama inavyostahili. Yaani kama anavyostahili ndio itakuletea majibu. Kwa mfano kama hapa imeniletea haya majibu hapa, naweza nikashare na nyinyi kwenye group. Kama hivi. Ameniambia hicho kitu Gemini. Kwa hiyo unatumia robot kwa mfumo huu hapo. Unaweza kukuta project ya kutengeneza wiki moja unatumia siku moja au siku mbili. Kwa watu jamani, mjitahidi kufahamu jinsi ya kutumia hizi vitu kwa sababu ni valuable.